Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kwenye Sport Chamber ya D Exclusive ya Duma TV. E bana, hichi ndo kiwanja pekee ambacho unaweza ukadunda dunda kimichezo na ukapata ile burudani yote, as slogan yetu inavyosema, furahia burudani. E bana, leo siko peke yangu kama kawaida, nina mwanangu ambaye niko naye dam dam kila siku, nipo naye kupitia D Exclusive ya Duma TV, Abdulaziz. Bana, ni aje?
Bana fresh sana.
Kama kaa.
Bwanangu.
E bana, bado tunaenda kuzungumzia bwana leo kuhusiana na Bernard Morrison. So umesikia hapa juzi aliitwa na TFF kuhusiana na kesi yake ya kusaini mkataba Simba, ili hali akiwa na kesi TFF. Umeona, imeonekana kama ni aliichukulia poa kamati ya TFF. TFF amemuitisha bwana Bernard Morrison kwa mara ya kwanza, alishindwa kufika na kupeleka kama maakili wale na kusema kwamba yeye yuko zake mazoezini, anaendelea kucheza mpira, anafanya mazoezi, so hivyo hawezi kufika TFF. E bana, Bernard Morrison hivi utukutu wake kama anaendeleza eh?
Unajua katika mpira Kendrick, lazima kuwepo na matukio makubwa sana, matukio ambayo yanafurahisha kwa wakati mwingine, kwa wakati mwingine anateka hisia za watu wengine, lakini pia for the very same time analeta matukio ambayo yanafanya mpira au mchezo wa soka uweze kuwa bora zaidi. Dunia imewahi kushuhudia watu wengi sana wakiwa watukutu, wakiwa wanafanya matukio mbalimbali ambayo yanapelekea hisia za watu wengi kuibuka, lakini pia yanapelekea ladha. Unajua, nataka nikukumbushe tu uwepo wa wachezaji wengi sana waliowahi kutokea hapa duniani. Kwa mtu ambaye anafuatilia sana mpira hawezi kumsahau Luis Suarez. Luis Suarez aliwahi kucheza Liverpool, akaja akacheza FC Barcelona. Akiwa Liverpool amefanya matukio mengi sana tena ya ajabu. Aliwahi kumbagua Patrick Evra, mchezaji wa Manchester United. Alitakiwa kumpa mkono. Na unajua wachezaji wanapoingia uwanjani wanatakiwa kusalimiana, kupeana mkono. Jamaa alikataa kabisa kumpa mkono, ikawa bonge la kesi. Watu wakaja wakasema jamani, mbaguzi, mbaguzi namna gani? Ikaongelewa vitendo ambavyo havitakiwi.
Na ni vitendo ambavyo havitakiwi, Abdulaziz.
Kwa hiyo watukutu wapo, lakini for the very same time Luis Suarez akaja akamng'ata mchezaji wa timu ya taifa ya Italia, akaja kucheza tu mpira yeye akaja kwenye kukabana hapa na pale, papatu papatu zile, akaja akamng'ata mwenzie katika bega, akaja akamtoa damu, kitu ambacho pia hakitakiwi. Lakini ikawa talk of the town, dunia ilikuwa inamzungumzia Luis Suarez, lakini ikija uwanjani anatupia kamba. Luis Suarez huyu huyu ndo alipoteza mafanikio au matarajio ya Afrika kule South Africa, Ghana ikicheza na Uruguay. Ghana walipata kona, bonge moja la kona, ikapigwa kona, pigwa bonge moja la heda, Suarez amedaka ndugu yangu. Golini kaka kadaka kama kipa, kaja kapata kadi nyekundu. Yaani ana matukio fulani vya kuchanganya changanya. Unavyoniambia kuhusiana na Bernard Morrison, nakumbuka watu wengi sana kina Mario Balotelli ambao pia walikuwa ndani wana vituko, lakini pia nje ya uwanja wana vituko, kitu ambacho Bernard Morrison anakiofa hapa Tanzania. Mario Balotelli alishawahi kukamatwa na trafiki anaendesha gari kwa spidi, akamwachia gari, akamwambia bwana wewe, kama unataka ile gari chukua, mimi naendesha baskeli. Hapo hapo kaenda dukani kanunua baskeli, kaendesha kwa spidi tena baskeli, akamkamata. Akamwambia wewe unatusumbua ujue. Balotelli akamwambia bwana chukua tena hii baskeli, mimi sitaki tena, natembea kwa mguu. Akawa anavuka barabarani ovyo ovyo. Umeona? Kwa mpira unakuwa unanoga endapo matukio haya yatakuwepo. Lakini sio matukio mazuri, kitu ambacho anakifanya Bernard Morrison hajaanza kukifanya leo. Alikifanya tangu akiwa South Africa huko alipokuwepo, akaja akakifanya akiwa Congo na AS Vita. AS Vita ni moja kati ya timu kubwa sana hapa Afrika, lakini Bernard Morrison anacheza ligi ya Congo. Hivyo hivyo vitimbi vikawepo akitoka. Unajua Bernard Morrison, mimi binafsi nishai kushuhudia hili na naweza kusema kwamba Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wanapenda sana ku take attention ya watu wa jukwaani. Na nimeshuhudia hilo kwenye mechi nyingi sana. Unaona Bernard Morrison anapanda mpira, Bernard Morrison anapiga pasi za mgongo, ile ni kuendana na kasi au kuendana na hisia za mashabiki. Anapenda sana kuliteka jukwaa. Hivyo katika kuliteka jukwaa, wanasema kuna jamaa leo kusifiwa kumchora nyoka, akaja akamchora na miguu, nyoka akaharibika kabisa. Kwa hiyo unaposifiwa sana, kuna kipindi unaenda kuharibu. Bernard Morrison alikuwa na kesi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba katika masuala yake ya usajili. Kesi yake ilikuwa inahusiana na yeye mkataba wake na Yanga ulikuwa na matatizo kidogo, akawa hataki kusaini pale. Lakini juzi baada ya kesi yake yeye mwenyewe kushinda shauri lake, akishinda kwamba Yanga mkataba wake haupo sawa na Bernard Morrison, hivyo akasaini Simba. Bado TFF hawakuridhika, Yanga nao hawakuridhika pia. TFF wakasema kuwa Morrison alikuwa na kesi na Yanga.
Kesi yake ilikuwa ikisikilizwa, kesi yake iko mezani. Kwa nini asaini Simba kipindi kesi haijaisha? Umeona? Ikawa inaleta mtafaruku kidogo. Bernard Morrison akaitwa, alijibu shauri hilo, ajibu kesi hiyo. Kwa nini ameidharau kamati? Kwa nini anakuja kusaini Simba kipindi ambacho kesi yake bado mbichi kabisa? Kwa nini asaini Simba? Ilikuwa ni kesi ambayo inatakiwa mashiko. Sasa kitu ambacho kimetokea ni Bernard Morrison mwenyewe ameitwa na kamati, bwana njoo tujibu haya ambayo tunahitaji kukuuliza. Bernard Morrison akatuma mawakili wake wawili, wawakilishi wawili, kwa minajimu kwamba anasema yeye yupo mazoezini na timu, anafanya mazoezi, anahitaji kudevelop vitu vyake katika klabu yake mpya. Kesi ambayo wamemwitia ni kesi ndogo sana, anaona kwamba mawakili wake ambao yeye anawaamini kabisa wanaweza wakafanyaje, wakamjibia, wakaimaliza kabisa. Lakini kamati haijaridhika na ujio wa mawakili wawili, haijaridhika kabisa na ujio wa wawakilishi wawili. Inasemaje? Kuna maswali ambayo anatakiwa kuwajibu Bernard Morrison mwenyewe bila mawakili, kwa sababu unajua Kendrick, unavyotuma mawakili au ni wawakilishi tu wanakuwakilisha wewe ili uweze kuonekana kama wewe upo pale, lakini wewe haupo. Sasa kuna vitu ambavyo unavifanya wewe. Kuna siku labda kuna vitu personal. Kuna siku labda Simba wanakupigia simu, ile simu ulipokea wewe, uliongea wewe kila kitu. Mawakili utawahadithia vile ambavyo ulipokea simu, lakini hutawahadithia kila kitu. TFF wanahitaji kumpata Bernard Morrison mwenyewe. Hivyo kesi yake ya hii kesi ambayo inaendelea haijaweza kusikilizwa wala haijafikia tamati kwa sababu Bernard Morrison mwenyewe hayupo. Akipatikana, akiwepo Bernard Morrison mwenyewe, watamsikiliza kesi yake na inawezekana akapigwa faini, inawezekana akashinda au akasamewa. Kwa hiyo kesi bado ni mbichi sana. Utukutu wa Bernard Morrison umekuwa kivutio kwa watu ambao wanapenda sana utani. Unaona performance ya Bernard Morrison sasa hivi hajafunga hata goli moja katika ligi kuu. Amefunga goli? Hajafunga goli, hajafunga hata goli moja, hajafunga hata goli moja. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapata matani zaidi, wanakuambia mtu gani msumbufu ambaye hawezi kufanya chochote. Lakini pia kuna watu ambao wanapata pia matani hapo hapo, wanasema Bernard Morrison ni wakili msomi, anasumbua uwanjani, anasumbua pia nje ya uwanja. Na kesi anashinda. Kwa hiyo vitu kama hivi Kendrick vinakuwa vinaongeza ladha ya soka, vinaongeza tension na vinaongeza raha kidogo. Unasikia raha kwa sababu zile papato papato zinasababisha watu waweze kufurahi, lakini ni matukio ambayo ya kukemea. TFF hutakiwi kuidharau. Shirikisho la soka Tanzania linasimamia mpira Tanzania, linasimamia hizi TMS transfer.
Lakini Abdulaziz, inaweza ikawa isiwe dharau, inawezekana labda alikuwa amebanwa na vitu vyake, kwani sinaruhusiwa? Lakini
Kutuma mawakili inaruhusiwa, kutuma wawakilishi inaruhusiwa, lakini ndio maana TFF haijatoa hukumu yoyote mpaka hivi sasa kusema kwamba ilikuwa ni dharau au vipi. Bernard Morrison yupo kambini, anafanya mazoezi na timu, anahitaji kuitumikia timu kwa sababu ndio mabosi wake wa sasa wapo kule. Na maana Bernard Morrison anaweza akawa kaomba ruhusa, kakubaliwa au kakataliwa, hayo yote yanawezekana, lakini kutuma mawakili sio jambo baya kwa sababu TFF wenyewe hawataki, au kamati yenyewe, kamati ya nidhamu na maadili haitaki wawakilishi, inamtaka Bernard Morrison mwenyewe. Hivyo Bernard Morrison akikataa na hili basi ndio itaonekana dharau, lakini akienda akakubaliana masuala yakaisha, tukajua nini kinachoendelea, basi itakuwa sawa, wala hakutakuwa na tatizo lolote.
bana, kwa Bernard Morrison hivyo ambavyo umeongea nahisi Bernard kazidi Balotelli ana unafuu. Tumeona kipindi yuko Yanga, alikuwa kipindi amesajili mkataba Yanga, alikuwa ni mtu mmoja mwenye nidhamu sana. Alikuwa ni mtu ambaye huwezi kumsikia kwenye kitu chochote. Yeye ulikuwa ukimuona tu shughuli yake kwenye uwanja. Baada ya kupita miezi kidogo hivi, kukaanza kuwa na tetesi Abdulaziz, mara Bernard Morrison sijui kamshikia kisu. Zilikuwa ni rumors, but watu wanasema ni kweli. Ya, kuna baadhi ya watu kabisa wanathibitisha hilo. Hata pia nani Haji Manara pia naye alishai kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, sijui mchezaji anawashikia mabisu, kipindi bado Bernard Morrison kabisa hajaenda Simba. Kukawa na vitu vingi. Ikawa hivyo, mara tukaanza kumuona yuko mtaani anacheza ndondo, wakati tunajua yuko Sangdi na klabu ya Yanga. Imetoka hapo, tukio la tatu tunamuona mtu kashikwa na polisi. Polisi inasemekana kwamba aliwagomea tu. Yani kukagua gari lake. Kuna vitu labda maybe walihisia, akawagomea tu, akawa amepelekwa si na nini. Abdulaziz, haya mambo hajaanzia Tanzania. Unaambiwa Bernard Morrison huko TP Mazembe, sijui AS Vita huko. AS Vita. Ya, bana, nasikia alikuwa analipwa mshahara wa dola 5,000. Ela pesa nyingi sana ambayo inawezekana Simba haipati, lakini hakumaliza hata msimu.
Hivi unahisi kwa nini?
Unajua ni nidhamu za wachezaji ni vitu ambavyo vinatoka kwenye damu ya mtu, ni vitu ambavyo mtu mwenyewe personally anakuwa navyo. Nikikwambia ubora wa Kevin Yondan ni kila mtu ambaye anatambua ubora wake. Kiwango cha Kevin Yondan ni kila mtu ambaye anakitambua. Huwezi kubeza wala kuongelea, lakini anaofa kitu gani uwanjani? Anaofa kitu kizuri sana. Je, nidhamu anayo? Kuna mechi ilikuwa Simba na Yanga, amemtemea mate Asante Kwasi, kama unakumbuka. Asante Kwasi beki wa Simba, amemtemea mate na ilionekana kabisa dhahiri shari kwamba Kevin Yondani amepanic, ametema mate. Kwa hiyo kuna nidhamu fulani hivyo wachezaji wanavyo, na ndio maana mpira ni mchezo wa wazi. Kile kitu ambacho nakifanya huwa lazima kionekane. Nidhamu ni kitu bora sana, lakini ni vitu ambavyo Watanzania wengi au wachezaji wengi wa Kiafrika wanavikosa. Nidhamu ni kitu fulani ambacho kidogo sana, kwa sababu wanasema obey the rules. Fuata tu sheria, follow kile ambacho kina tamko na mwamuzi, kinaongozwa na sheria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Bernard Morrison ni hulka yake. Ni unajua vitu vingine vinakuwepo tangu utotoni. Unakuta hata huko alipokuwa akicheza labda katika ndondo, alivyokuwa akicheza labda kwenye chandimu, alikuwa labda anapigana pigana na wenzake. Inawezekana. Kwa hiyo utukutu sio kwamba unaanzia hapa, unaanzia leo eti Bernard Morrison anakuja tu anampiga mtu. No, hizi tabia zinakuwa tangu mtu anakuwa mdogo dogo mpaka anapokuja kuwa mkubwa. Kwa hiyo ni tabia ni kama kiumbe, kama ngozi huwa inaonekana, lakini kama kiumbe kinakuwa taratibu taratibu. Bernard Morrison usikute ameanzia mbali sana. Mimi sitaki kuamini kwamba Bernard Morrison utukutu ameanzia kipindi anacheza soka, hata huko nje ya uwanja kuwakera wenzie, kuwafanyia vitu tofauti tofauti vya ajabu. Yani havijaanzia hapa. Alivyokuwa Yanga nishawahi kusikia kwamba Saidi Juma Makapu ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni roommate wa Bernard Morrison. Inasemekana kwamba walikuwa akilala, Saidi akilala anamkuta Morrison yupo macho, anamwangalia usoni, anacheka. Hivi fikiria kwamba wewe umelala, unashtuka unakuta mtu anakucheka. Anakucheka without any reason.
Any reason?
Unatafakari kweli huyu mtu ni mzima? Kwa ni vitu ambavyo vitimbwi tu ambavyo vipo ambavyo wanavyo Bernard Morrison. Ni mchezaji ambaye analeta raha lakini na karaha pia. Kama jiji letu la Dar es Salaam, jiji lenye raha nyingi kwa wale ambao wanatafuta sana, lakini kwa wale ambao hawana vile ambavyo wanavihitaji basi kwao kunakuwa kuna karaha. Kwa hiyo Morrison ana raha na karaha zake.
Bana, kuna mmoja kati ya mchambuzi niliwahi kumsikia anasema watu kama Bernard Morrison kwenye soka inabidi wawepo, tena inabidi waongezeke. Sawa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu direct hawafanyi vibaya. Ujue Bernard Morrison ana show off sana za ndani ya uwanja. Kuna vitu ambavyo anavifanya vinakupa raha. Yaani anafanya, ana mambo mengi ile kucheza na majukwaa na nini. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wanaombea watu kama Bernard Morrison waongezeke, lakini sio kuwa na nidhamu mbovu iliyopitiliza. Kuna ile aina ya kucheza na majukwaa. Unamfahamu kuna mchezaji aliwahi kucheza Simba, anaitwa Zana Kulibali. Bana, yule jamani moja kati ya mtu ambaye ni bingwa sana kucheza na majukwaa. Goli anafunga Kagere lakini anashangilia yeye mwanzo mwisho. Umeona? Mimi naona kama ni huruka za wachezaji tofauti tofauti. Yaani Bernard Morrison ukimwangalia hata ndani ya uwanja ni mtu ambaye yuko very fun. Ni mtu anacheka sana na wenzie, ni mtu ambaye anataniana sana na wenzie. Ukiachana na hiyo ya Juma Makapu kuangaliwa usiku, kuna clip moja ilitambaa sana kabla Bernard Morrison hajaenda Simba. Walikuwa wako room, Bernard akawa anamwagia maji hivi. Uliona ile? Ilikuwa imekaribia game ya Simba na Yanga kuelekea nani ya ile game ya Azam, kombe la Azam. Bernard Morrison akawa anamwagia, ni clip ambayo ilitembea sana kwa kasi. Unajua kuna clip ambayo Bernard Morrison, kuna picha ambayo Bernard ashai kupiga ameshika bonge moja la ugali. Unaikumbuka ile picha? Kwa hiyo Bernard ni mtu fulani ambaye mimi naweza kwa upande mmoja nikamtetea kwamba ni mtu ambaye anapenda watu wafurahi, anapenda watu wamzungumzie. Kitu ambacho watu wanakikataa kwa Bernard Morrison ni kama ana utovu wa nidhamu uliopitiliza, basi ni vitu vya kukemea na inapaswa aache ili aweze kufika mbali. Hivi unahisi Bernard Morrison pale Simba atatulia?
Kwanza nikwambie kitu ambacho Bernard Morrison anacho. Unajua Bernard Morrison ni mtu ambaye hapendi kuficha hisia zake, hapendi kuficha kabisa vitu vyake. Anapenda vile vitu ambavyo anavyo basi watu wote wavijue waweze kuvifahamu. Ndio maana hata katika ukurasa wake wa Instagram unaweza kukuta picha tu ya ajabu ameposti kisa yeye yupo, anaposti anashare na watu vile ambavyo anavyo. Na ndio maana nataka nimpongeze sana Bernard Morrison, mmoja kati ya wachezaji ambao wanatufundisha au wanawafundisha wachezaji wetu wa Tanzania kwamba hata ukiwa nje ya uwanja una vituko vyako. Hivi ni kadi ngapi za njano Bernard Morrison anazo? Ni kadi ngapi nyekundu Bernard Morrison anazo? Akiwepo kazini, anakuwepo kazini kweli, anakuwepo serious na matokeo yake unayaona, anafunga magoli, ana assist, anafanya vile ambavyo anatakiwa kufanya, lakini akiwa nje ya uwanja huenda akawa anabadilika badilika. Kuhusu swala la kudumu Simba ni swala la muda kidogo, kwa sababu Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao hatari, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanajulikana kabisa. Ukimpa winga wa kulia, winga wa kushoto, zote anacheza na anaperform vizuri sana. Kuhusu swala la kudumu pale Simba, obviously mimi nampa yes, naeka blue tick kabisa, anaweza akadumu kwa sababu ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa, anaweza kufunga, anaweza kuassist, anaweza kupiga kona, anaofa vitu vyote ambavyo mwalimu anavitaka.
Mimi nazungumzia Abdulaziz kinidhamu.
So, swala la nidhamu, unajua watu wanasema we learn from mistake. Bernard Morrison anajua kitu ambacho amekifanya Yanga na anajua kitu ambacho amewafanyia wana Yanga. Kwa washabiki ambao wanaelewa huenda wakamuelewa Yanga, lakini kwa washabiki ambao wale vindakindaki huenda wakawa muelewi Bernard Morrison kwa sababu alikuwa hana nidhamu nzuri. Amekuja upande wa pili ambapo hawa ni wapinzani wa timu iliyopita, timu ambayo amewahi kuichezea. Anahitaji kuwakera wale ambao walikuwepo wakimshabikia mara ya kwanza na sasa hivi wanamchukia. Hivyo kuna kitu atakiboresha sana. Huwezi kudevelop bila nidhamu. Na timu ya Simba ni timu ambayo ina mikakati yake kama timu zingine za ligi kuu soka Tanzania bara. Unapokosea unaadhibiwa. Morrison pale Simba akileta mchezo, aliwahi kusema Haji Manara, iliwahi kusikika tetesi kwa Meddie Kagere amepigana na mwalimu Sven Vandenbroeck. Manara akasema sio Kagere kupigana na kocha, ingekuwepo hapo wangefukuzwa wote kwa sababu timu hairuhusu watu kupigana, timu inaruhusu nidhamu. Na sio huyo tu, mchezaji yoyote akionekana akavunja nidhamu pale Simba atachukuliwa hatua moja kwa moja. Hivyo Bernard Morrison ana kitu kikubwa sana cha kujifunza, na mimi sidhani kama anaweza akarudia makosa. Tumeshuhudia hivyo kwa Luis Suarez akiwa Liverpool amefanya makosa makubwa, lakini akaenda Barcelona akacheza kwa mafanikio makubwa. Hivi sasa ni moja kati ya wachezaji ambao ameweka historia pale Barcelona. Anaweza kuweka historia nzuri sana Simba Bernard Morrison endapo akatulia, lakini nidhamu yake inaweza ikambeba kipindi ameituliza nidhamu yake, na anahitaji kufikia magoli ambayo au malengo ambayo yeye mwenyewe amejiwekea pale Simba.
Bana Abdulaziz, kwa kumalizia malizia, kwanza mimi napenda kuwapongeza wachezaji wote wenye nidhamu. Namwangalia John Raphael Bocco ni mchezaji mwenye nidhamu ya hali ya juu. Mimi tangu nimekuwa nimemkuta Bocco tayari yuko Simba. Tangu nianze kufuatilia mpira mimi binafsi sijawahi kusikia Bocco kafanya nini na nini. Kwenye masikio yangu sijawahi kusikia rumors ya namna hiyo. Yaani hata Bocco labda hata kumfanya nini mtu sijawahi kusikia hicho. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji wenye nidhamu sana, lakini pia tunaona kina Makambo walikuwa wanaofa vitu vikubwa sana uwanjani. Alikuwa mfungaji bora kiasi cha kwamba ambacho kama angekuwa Makambo ndo Bernard Morrison sijui ingekuwaje, kwa sababu mchezaji naye anavimba kulingana na kitu ambacho anakiofa uwanjani. Morrison kitu ambacho kilifanya akavimba sana kichwa ni mkuki wa sumu. Tangu alivyowapiga pale alikuwa ni star mkubwa sana, alizungumziwa bungeni, sehemu wapi na sehemu zingine pia. Mimi nahisi kingine pia Bernard Morrison alisumbua sana Yanga kwa sababu Yanga ilikuwa ina mchezaji kama yeye. Hicho tunakubaliana eh? Lakini Simba pale wapo.
Wapo wengi. Yanga kuna kipindi ilimhitaji sana Morrison kuliko Morrison anavyohitaji Yanga. Morrison alikuwa kimaslahi zaidi kuliko Yanga ilivyokuwa kimhitaji Morrison, kwa sababu Morrison aliwaonyesha ladha ya mpira mzuri, ladha ya kuwakera watani. Kitu ambacho kinafurahisha Yanga ni kuwakera, kuwaudhi watani wao. Sasa kitu ambacho Morrison aliwasaidia Yanga, walipata kitu cha kuongea. Morrison amehamia Simba, ambapo Simba wana wachezaji wazuri ambao huenda wakawa wanafikia kariba yake au wanamzidi uwezo Bernard Morrison. Ndio kitu ambacho Morrison sasa hivi anapata tabu. Kitu ambacho anafeli Morrison hivi sasa ni kwamba ameingia timu ambayo yeye mwenyewe anatokea sabu. Unajua wachezaji ambao wapo pale hawahofii kwamba kuna mtu atakuja kututoa katika aramani. Morrison yeye ndo ana hofu. So unajua kuna mtu ambaye Louis Miquissone hana hofu, hana wasiwasi kwamba kuna mtu kwamba Kwamba Luis Miquissone awe na wasiwasi sasa kuna mtu yuko benchi ambaye ananisumbua, anahitaji kuingia, kitu ambacho Morrison yeye ndo anakuwa na hofu na wasiwasi kwamba ataumia lini huyu, mimi nitapata nafasi ya kumzidi kweli huyu, kitu ambacho ana mtihani mkubwa sana, anahitaji kudhihirisha kila kitu ambacho yeye anacho. Hard work pays, anaweza akafanya kitu ambacho kikaja labda kurekebisha au kubadilisha mindset za kocha, mindset za washabiki na mindset pia za wachezaji wenzie, akaja akafanya vizuri baadaye.
Bana, hebu nitajie wachezaji wawili Yanga wenye nidhamu sana. Tumalize kabisa. Na unitajie wachezaji wawili Simba wenye nidhamu sana.
Tukianza na Simba, umemtaja John Raphael Bocco yuko vizuri, lakini Shomari Kapombe moja kati ya watu ambao wana nidhamu ya hali ya juu sana. Kikosi cha Yanga cha sasa hivi ni kikosi kipya kidogo, ambacho wachezaji ambao
Hata wa zamani waliokuwepo.
wachezaji wa zamani wanajulikana, kina Nadir Haroub Cannavaro, moja kati ya watu vitasa waliowahi kuichezea Yanga kwa mafanikio sana, waliowahi kuiongoza Yanga. Lakini kuna mtu anaitwa Shedrack Nsajigwa alikuwa anacheza namba 2 Fuso. Hivi sasa nimeiona Yanga, lakini naweza nikampa Michael Sarpong, hana shida, anacheza kwa, anatimiza majukumu yake, wala hagombani na mtu, hagusani kabisa na mtu. Kidogo Carlinhos kidogo ana ukorofi korofi kama ushamuona kwenye mechi chache, ni stamba kidogo ana tension sana za mechi. Lakini ukija kwa Haruna Niyonzima huwa sijui ana bahati mbaya, kwa sababu nishashuhudia akipewa kadi nyekundu kama mara mbili hivi, lakini naona ni mtu ambaye akiwa akifanya interview anakuwa calm, lakini ni kiongozi mzuri sana kwa wenzie. Bakari Nondo Mwamnyeto nampa blue tick, namwekea kwamba ni moja kati ya watu ambao wana nidhamu ya mchezo. Unajua nidhamu pia unaangalia na matukio ambayo anafanya uwanjani, kadi za njano anaongoza kwa kadi ngapi, je, anawakosea wenzie, anasikiliza maamuzi ya mwalimu. Nidhamu pia ni kusikiliza maamuzi ya mwalimu na maamuzi ya muamuzi anayefundisha uwanjani. Kwa Bakari Nondo Mwamnyeto naweza nikampa blue tick pale. Mwingine labda let's say, kwa sababu wachezaji wengi ni wapya, ni hao watatu ambao nimekuambia muda wote, Nadir Haroub Cannavaro, alikuwepo Shedrack Nsajigwa, Stefano Mwasika na huyu sasa hivi ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Michael Sarpong, wapo vizuri.
Bana, tunasema tena, tunakemea nidhamu mbovu. Sehemu yoyote yenye authority, hata kama mtu ana authority au hana authority, inabidi uheshimu. Na wachezaji wote wanatakiwa kuwa na nidhamu. Mtu yoyote anatakiwa kuwa na nidhamu. Kwa hiyo vitendo viovu na visivyo na nidhamu, Abdulaziz, sisi tunavikemea.
Tunavikemea moja kwa moja kwa sababu ili tuendelee tunahitaji kuwa na nidhamu, ili tuendelee tunahitaji kufanya vitu vizuri. Vitu vizuri haviwezi kufanywa kipindi watu wanafanya vitu vibaya, wanakiuka maadili, wanakiuka sheria. Kwa hiyo sheria zikifuatwa mambo yanaweza kawa yanaenda vizuri, ligi kuu ikawa inakuwa kila siku.
Asante. Mimi naitwa Kendrick.
Naitwa Alwatson Abdulaziz.
DX Cross.